Yaani hiyo ndio kitu ambacho mimi nimekiona. Yaani hao watu mmewatesa. Kukaa na huyu dada ambaye analipwa kama smart wakati uwezo wake unaonekana kabisa ni traditional, no. Yaani hivyo vitu akila unavyofanya follow up, yaani ukishaona tu wiki ya kwanza bosi anakupa feedback ambazo hazieleweki, na wiki ya pili mwambie tunakuletea mtu mwingine. Kwa sababu smart dada anatakiwa siku ya kwanza ya pili aanze kuonyesha potential ya yeye ku manage yale majukumu. Lakini hapa ni vitu vya ajabu kabisa, yani vya hata dada, hata traditional wetu bado wengi wamemzidi huyu.
Traditional wetu anafanya vizuri.
Yani tuna traditional ambao ni masupa, yani wako vizuri. Hawezi kumpeleka mtoto na lunchbox ambayo iko empty. Hawezi kusahau kumvalisha mtoto nguo siku uniform siku yake ambayo, yani kila uniform iendane na siku ile ya jana mvalishe leo au ya kesho mvalishe.
Mtoto uniform husika kwa siku husika.
No, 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 no. Huko ni kutokuwa focused na kazi yako, kutokuwa makini, kutokujali kitu unachokifanya. Kwa hiyo kwetu sisi, yani kama ni traditional, kiukweli ni yule traditional ambaye ni entry level, sio traditional ambaye sisi tunamrate kama really traditional. No, hata traditional yako nayo ina shida. Yaani ni ile ya kujifunza, unaingia lakini utavumiliwa kwa sababu ni traditional. Sisi tunasema traditional ni dada wa kuelekeza, wa kumsimamia. Kwa hiyo itabidi bosi kila siku awe anakuja kufungua lunchbox yako aangalie mpaka atakapo kutrust. Lakini smart unatakiwa uaminike ndani ya muda mfupi sana.
Kwanza wewe nakujali tu, yani hata kwa kawaida. Yani hata tu traditional tu kwenye swala la malezi, kwa sababu hiyo ni malezi, huwezi ukamchukua tu mtoto aende shule.
Haya, twende kwenye kipengele cha ikawaje sasa, maana tulivyoanza tumesema ameenda polisi, ameenda sijui Chodawi, imekuwaje baada?
Yeah. Hiyo mwezi wa pili mwishoni sasa ndio ikawa sasa nasema kwa kweli dada mimi siwezi tena.
Mambo yamekuwa worse. Mambo yamekuwa mabaya, yani bosi amechoka kwamba ni bora nibaki bila dada kuliko kuwa na huyu dada.
Yaani siwezi tena. Bila dada kuliko nibaki na huyu. Kwa hiyo basi sisi tukaanza process za kumwandalia dada mwingine bosi wake. Dada akaenda. Kwa hiyo huyu
Lea, wewe mkataba wetu uliosaini, mpaka bosi akifikia hatua ya kusema mimi nimeshindwa, huyu dada utendaji wake wa kazi hauniridhishi, mkataba unasemaje?
rudi hivi nyuma kidogo. Mic yako.
Ikiwa ni hivyo, yani akiamua yeye kuvunja mkataba,
Sio akiamua. Umesikia wewe, utendaji wako wa kazi ndio umemfikisha bosi hapo. Sio akiamua. Tumeyajadili hapa yote, makosa yako umeyaona. Mpaka hapo bosi amekushindwa kwa sababu ya utendaji wako mbovu. Ikifika hapo, sio bosi akiamua. Mkataba unasemaje? Sio bosi akiamua. Ungekuwa unafanya majukumu yake vizuri, wewe ungekuwa uko kazini. Lakini ameshindwa kwa sababu mambo yote unayofanya ni mabovu. Kwa hiyo mkataba unasemaje ikifikiwa hapo?
ikifikiwa hapa anabadilishiwa dada,
Sasa kwa nini unazunguka? Kwa nini usemi tu straight hivyo, unasema eti bosi akiamua? Bosi anaamuaje wakati hapa sisi wenyewe tunaenda jambo lako moja baada ya lingine na wewe mwenyewe unaona mapungufu yalipo? Huyu bosi tumempa dada tukamwambia huyu ni smart, lakini kwa utendaji huu sio smart. Sisi this is not smart kwenye hii taasisi. Anyway, kwa hiyo tunasema kwamba bosi anafanyaje?
anabadilishiwa dada, anabadilishiwa dada.
Anabadilishiwa dada eh? Okay, na anabadilishiwa dada kwa taratibu zipi? Mkataba unaujua vizuri sana, ushausoma, umeenda nao polisi, umeenda nao kwenye chama cha wafanyakazi, kwa hiyo upo hapo kichwani kwako. Naomba uende straight forward. Tusizunguke zunguke, umezunguka huko kwingine, ingawaje unazunguka lakini bado uongo unajua ni mfupi sana, kila kitu kinakuwa kiko wazi. Ongea tu, yani usitake kujiweka kama vile we ni victim. You are not victim. Ni kutaka kung'ang'ania haki ambayo wewe unashindwa kuwajibika. Yani haki inaenda na wajibu. Wajibika kwa sehemu yako, upate haki yako. Sasa wewe huwezi ukawa unataka kudai haki huku wakati huku wajibu unakushinda.
Haufanyi.
Kwa hiyo twende kwenye sasa final tulikofikia hapo kwamba mkataba unasema bosi abadilishiwe dada mwingine kwa taratibu gani? Kwa sababu kumbuka wewe ulikaa kituoni, uliandaliwa, ulipita kwenye process ambazo zinainkaa pesa. Kwa hiyo mkataba unasemaje?
Hapo mimi ninachojua ni kwamba anabadilishiwa dada, alafu mi nitalipa kwa miezi ambayo nimefanya, kwa siku ambazo nimefanya kazi.
Utalipwa kwa siku ambazo unafanya kazi. Dada huyo dada ambaye anabadilishiwa ni kwa gharama za nani? Na tuko kwenye mkataba sasa.
Hapo nahisi ni nauli japo sija nani vizuri.
Hujanani vizuri wakati wewe umeenda polisi wewe.
Kuandaliwa
Wewe unataka kutufanya sisi wajinga. Wewe si umeenda polisi.
Ndio.
Sasa unaenda polisi na kitu ambacho wewe hujui kama huo mkataba wako unasemaje? Au unaenda kwenye chama cha wafanyakazi wa nyumbani?
Hujui kama hiyo mkataba uliokuwa umebeba unasemaje?
Mimi nilikuwa najua mkataba unasema kwa kile ambacho kilikuwa nimeenda yani kwa kile ambacho nilikuwa nimelenga kule.
Kwa kile ulichokuwa unalenga? Ulikuwa umelenga nini?
Kwa sababu yani mpaka bosi anakuja kusema ameamua kunisitisha kazi. Yeye aliniambia mahusiano yangu mimi na wale wa nyumbani sio mazuri. Kwa hiyo ndo akawa ananiuliza, wewe unaonaje, unaona ni mazuri? Nikamwambia hapana, sio mazuri kwa kweli. Kwa sababu yani mimi naonaga kama natengwa, nakaaga yani kama niko peke yangu. Akasema kwa hiyo hapa tufanyeje? Wewe utaenda nyumbani au utaenda kituoni? Mimi nikamwambia kwa sababu nitoka kituoni, lazima itanibidi nifanyaje? Niripoti tena kituoni.
Ngoja, ngoja usimkatishe, usimkatishe.
Ndio hivyo. Kwa hiyo akaniambia hivyo. Akasema sawa, kwa sababu nimeona mambo yani hamkuyaweka sawa. Kwa hiyo ndo tumeamua hivyo tukusitishe kazi, nataka tumpate mtu mwingine kijijini. Yeye ndivyo hivyo niambia hivyo. Nikamwambia sawa, kama ndio hivyo itabidi ufanyaje, tufuate taratibu za mkataba. Akasema sawa, kwani mkataba wenyewe unasemaje? Nikamwambiaje mkataba huu unavyosema bosi akiamua kuvunja mkataba, kwa sababu yeye alikuwa anasema anampata mtu kijijini kwa kule, kwa hiyo amevunja. Nikamwambia bosi akivunja mkataba mtabidi nilipo siku ambazo nimefanya kazi, alafu na mwezi mmoja fidia mbele. Akasema ndio hivyo hivyo. Akasema sawa. Akasema haya jiandae. Ilikuwa siku ya Jumamosi. Akasema sasa jiandae. Na mimi nikamwambia sawa. Kwa hiyo ikawa imeishia hapo. Ikawa imeishia hapo. Kwa hata Jumapili aliamka ananiambia nimetuma hela kijijini huko, nasubiri nitumiwe hela nje nikupe hela na ndi uende. Nikamwambia sawa, haina shida. Kwa hiyo hiyo siku na yenyewe nikashinda tu najiandaa. Labda ndio imekuja kutokea jana nikakuta nimepigiwa simu kutoka huko Wadada Center. Ndio wakanielezea hivyo, nikamwambia, ndio nikawa namwambia madam.
Wakakuelezeaje?
Akanielezea kwamba bosi, tumeongea na bosi, amesema anavunja mkataba kwa sababu uambiliki, usikiki, unampeleka mtoto shule yani na uniform ambazo sio zenyewe. Na mimi ndo nikamwambia madam, mbona hayo mambo yani ya zamani hayajawahi kujirudia tena? Madam akasema hiyo haicount. Hata kama ilitokea lini haicount, hatuhesabu. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo bosi yeye alikuja pale, ndo baada ya kuongea na nyinyi akaja akasema nataka tumalizane hapa ili mambo mengine yaendelee. Mimi ndo nikawa namwambiaje? Na mimi nikamwambiaje, sasa mimi mbona nimepigiwa simu naambiwa wewe ulivyoniambia na wao wanavyoniambia ni vitu viwili tofauti. Wewe umewaambia kwamba mimi niambia siambiliki, kila kitu sikifanyi na nampeleka mtoto shule bila uniform. Kwa hiyo yule baba na mama walibaki wamesimama tu pale, hawakusema chochote. Kwa hiyo na mimi pale ndo nilichukua uamuzi wa kwenda wapi? Polisi.
Kwa hiyo ulienda polisi kwa ajili ya nini?
Nilienda kuwaeleza kwamba mkataba umevunjika.
Kwani huko kituoni ukuambiwa? Si uliambiwa ofisini? Waliokupeleka kule kwenye ile kazi ni nani? Pale kwenye ile familia.
Hatukuelewana.
Kwenye ile familia. Yaani ukuelewana na ofisi ambayo ilikupeleka kule kazini kwako?
Kwa sababu mimi nilivyokuwa naelezea madam ala kunisikiza na kata simu. Nikimuelezea
wewe si mbishi. Wewe si unataka ufanye mambo yafanyike unavyotaka wewe, lakini huo utaratibu haupo hivyo kwenye maisha ya mambo yako hivyo Lea. Wewe umepelekwa kutoa huduma, umeshindwa kutoa huduma nzuri. Hapa kwenyewe tumeshuhudia jinsi ulivyotoa, yani mtiririko wa historia yako, una changamoto nyingi, hakuna bosi atakubali kulipa hiyo 300,000 kwa dada mwenye shida kama hizi. Kwa hiyo bosi akafikia hatua ya kuona kwamba huyu sio dada wa level hii. Nitakuwa na yani na mimi ni mjinga, nitakuendelea kumlipa dada wa 300,000 wakati huduma anayonipa sio. Na sisi wenyewe ndio ahadi yetu kwamba dada asipofanya vizuri tunakubadilishia, na wewe hicho kitu unakijua. Kwa hiyo ofisi ilikupa taarifa kwamba bosi wako atapewa dada mwingine.
Wewe rudi kituoni.
Na hata kabla ya hiyo jana, na hata kabla ya jana mimi nilivyompa feedback ya mwisho, nikamwambia kabisa bosi wako kwa anakuelekea hawezi tena kukuvumilia.
Mimi sikupewa taarifa
Yaani ni last warning. Na bado aliendelea kuwa mbishi. Kama unamsikia kwenye maelezo yake hata hiyo jana, anaambia bosi wake, wewe umewapigia simu kituoni unawaambia kwamba umenishindwa mimi kwa sababu mimi ni mbishi, anamwambia kama yale mwanzo tena ya kumuuliza kwamba wewe unawaambia hivyo hivyo. Jana tena na yeye mwenyewe sasa hivi kakiri.
Na hapa kasema
kwa sababu tulikuwa tunaongea kistaarabu.
Kasema.
Yaani tulikuwa tunaongea tu yeye kama bosi wangu na mimi mfanyakazi.
kistaarabu ndio nini? Bosi mle.
Nikamwambia wao walivyonielekeza na ulivyoniambia ni vitu viwili tofauti.
Boundaries yani.
Wao umeniambia, wao umesema kwamba
Kwa hiyo ukaanza kusutana na bosi wako.
Yaani
Wewe
hapana, sio kusutana.
anamgombeza kwamba yani wewe unawaambia
anamgombeza. Okay, ya neno zuri ni ukaanza kumgombeza bosi wako.
Akaanza kumgombeza kwamba unawaambia kituoni hivi na hivi, akamwambia kwamba mimi ni mbishi, nimempeleka mtoto bila, yani kwa hiyo anataka akiwa anafanya hayo mambo yote yasisemwe huko.
Ehe. Ukaanza kumgombeza, ehe, ukamwambia unawaambia kituoni kwamba mimi ni mbishi, yasisemwe huku. Ndio hivyo, ndio picha aliyo print hapa. Na hapa bado kanaendelea kabishi.
Mbishi. Alafu hata hiyo conversation anayosema ya kituoni jana, yani hayo maneno yote anayosema ni yani ya uongo kabisa, kwa sababu mimi nimeongea naye mpaka message ipo niliyomtumia baada ya kushindwa kuelewana, nikamtumia message, ujumbe wa message ipo kwenye simu.
Se.
Nadhani na anayo, nikamwambia tunaomba ufuate utaratibu kulingana na maelekezo niliyokupatia. Bosi wako atakuondoa, atakukatia tiketi tena, hiyo ni ofa, hata haipo kwenye utaratibu wetu. Utakuja kituoni
Maana dada akishindwa majukumu yake akiwa amepangiwa kazi mkoani, gharama za nauli ni za kwake.
za kwake.
Kwa hiyo kama bosi alikuwa yuko tayari kumkatia tiketi, hiyo ilikuwa ni favor.
Za kwake. Hiyo ilikuwa ni bonus tu. Ameamua tu kumfavor.
Na mkataba unaujua.
Lakini
Haiwezekani wewe uchukue mkataba ukimbie nao polisi au kwenye vyama vya kudai haki.
Anajua vizuri. Na akatoa page yetu moja ya mkataba, sijui akaifichia wapi huko muda
mimi
Ngoja kabla hatujafika hapo.
anaenda na mkataba.
Wewe kabla hatujafika hapo.
madam,
Ngoja kabla mkataba kwanza uko wapi?
nimeuacha nyumbani kwa sababu
Nyumbani. Kwa nini umeuacha nyumbani?
nyinyi jana nikiwa kule ofisini mlisema kwamba mimi nimechomoa page na hali ya kuwa mimi ule mkataba upo vile vile.
Ule mkataba, ile page iliyosainiwa. Sisi unajua kwa nini hujaja na huo mkataba? Kuna dada mwingine kama wewe mjanja mjanja anajifanya mjanja, maana huu sio ujanja.
Angekuja angekuwa
Huu ni uhuni ambao huwezi kukufikisha mbali. Kuna dada mwingine alikuja hapa na mkataba wake ameubadilisha tarehe. Kwa hiyo hiyo mikataba mnacheza nayo, lakini msichokijua ni kwamba hii
Madam,
sisi tunayo
mikataba, jana wakati tunaongea na yule kijana ambaye alikuwa kwenye hicho chama cha Chodau, akatuhesabia peji, tukawa tunamwambia soma peji ya 8, akasema mkataba hauna peji ya 8.
page. Hauna page 8.
Tukamwambia tutakutumia kwenye WhatsApp.
yaani mimi mkataba niliopewa ndo ule ule, ndo ule ule.
Peji ya 8 haipo, hatuwezi kukuamini. Kama ndio ule ule, kwa nini hujaja nao? Kwanza picha inaanza. Kwa nini hujaja na
Yaani
Kwa nini hajaja na mkataba?
mkataba?
hata mkisema ni ufate, hamna, mimi madam, mimi siwezi kubeba mkataba, nitauchana.
Kwa nini hujaja na mkataba? Lea, jibu swali. Kwa nini wewe hujaja nao? Hapa sisi tuna mahusiano ya kikazi, si ndio? Kwa nini hujaja na mkataba ambao ndio unatuhusisha sisi wote?
Ndio.
Wewe kwa nini hujaja nao?
Unatuunganisha hapa.
Na umetoka huko ulikotoka straight, nani? Si umetoka Dodoma hapa?
Hapana. Mimi nilikuja kwa
Alikuja jana usiku
Sawa, lakini anakuja hapa kwani
vitu vyangu vile kule.
hapa kwa ajili ya mkataba ni wa muhimu.
anakuja hapa kwa mahusiano gani?
Mimi si ndio nimekuja kuripoti.
Lakini kwa nini hujaja na mkataba sasa?
Si ndio nataka uje na mkataba?
Kwa nini sisi tunafanyaje kazi?
Mkataba ndio lazima.
Sisi hatufanyi kazi kwa maneno. Kwa nini hujaja na huo mkataba? Kwa nini haujaja na huo mkataba?
Mkataba sijui nao kwa sababu nilikuwa sijui kama huo mkataba tena utakuwa unafanyaje, unahitajika tena.
Kazi ipo. Ehe, anyway, wewe ulikimbilia kwenye sehemu za kudai haki ambapo mwanzoni nimesema ulifanya vizuri.
Ameshaelezea.
Kama kweli ni mtu ambaye umedhulumiwa, kama ni mtu ambaye kweli unachokidai ni haki yako, ulikuwa umefanya vizuri. Lakini ulivyoenda polisi na ukaenda kwenye chama cha wafanyakazi, na maana wale wameshindwa kukusaidia. Walishindwa kukupa hicho ulichokuwa wewe unataka. Kwa sababu kwa nini ulikimbilia kule badala ya kukimbilia kwenye ofisi ambayo imekupeleka kazini? Maana yake wewe tayari ulishaona hata sisi hatuna maana. Ndio maana ulienda polisi. Ulienda polisi kwa nia ya kutuprintia picha ya kuonyesha kwamba nyie mnaonewa.
Yaani kwanza lengo lilikuwa ni kwamba mimi sikusikilizwa.
Ukusikilizwa. Usikilizweje? Ulazimishe kukaa kwenye nyumba ya mtu ambaye hakutaki?
Hamna
Kwani wewe ulienda pale kwa ajili ya nini?
ya kazi.
Ya kazi, eh? Na yule ambaye unamfanyia kazi amekaa na wewe miezi miwili karibia mitatu, anasema utendaji wako wa kazi ni mbovu, hajaridhika nao. Kwa hiyo unataka usikilizweje? Na sisi tumemsikiliza kwa ahadi tuliyomwambia, dada akija kama hata perform vizuri, tutakubadilishia dada mwingine. Na wewe unarudi hapa kituoni, tunakupa feedback zako, kama bado unahitaji chance unajirekebisha. Na kwa hiyo level tayari sisi hatuwezi kukupa tena dada kama Smart. Tutakwambia wewe kama unataka uende kwenye traditional ukafanye mazoezi, ukajitrain kuweza kufika kwenye hiyo level. Yani straightforward. Si ndio? Kwa hiyo hujasikilizwa wapi sasa? Kwa sababu that's how we do.
Kwamba kule bosi wako kasema kiwango chako ni kidogo, na sisi tukitathmini mambo yaliyotokea uliyoyafanya, haya ni ya dada traditional kabisa. Kwa hiyo sisi chance tungekupa kama ungetaka, tena uwe mnyenyekevu, sio ubishi ubishi kama unaoonyesha. Uwe ni dada ambaye unaonyesha utii, unyenyekevu na kutaka kujifunza. Tunakwambia okay, nao nenda traditional kajifunze. Ukikaa 1 year unaweza ukawa sasa umejiandaa kwenda kwenye ile level nyingine. Tena kwa kujifunza mwongozo, tunawekea hadi mwongozo hapa kwamba unataka kulipwa zaidi, we unaonyesha Lea unataka kulipwa zaidi, lakini hauko tayari kutoa hiyo thamani. Pesa lazima utoe value, sio tu 300,000 ya mtu akuhesabia hivi hivi.
Value bana.
Ndio maana tumefikia hatua ya kuwaletea hii miongozo ambayo wala you don't bother. Uhitaji wewe unachotaka tu ni hela. Ukae nyumbani kwa mtu ung'ang'anie, ulazimishe kwamba akulipe 300,000 na akikuondoa yeye ndio kavunja mkataba.
Na ujue ukweli, yani
Hakuna hicho kitu. Hakuna mtu anavunja mkataba. Yani mtu umeshindwa kufanya wajibu wako akakuondoa kazini ukasema eti ndio amevunja mkataba.
amevunja.
Hakuna kitu kama hicho, na mkataba wetu uko straightforward. Hauna kona kona kabisa, na mkataba ukivunjika wewe ndio unapata consequences. Kwa nini tuliweka dhamana? Kwa nini tumeweka dhamana kwenye mkataba? Unaujua vizuri sana. Hakuna mtu ambaye atafanya kazi akubali mshahara wake uje ofisini bila kujua why. Kwa nini tumeweka dhamana? Kwamba ukifanya kazi inabidi uweke bondi ya mshahara wako mpaka utakapomaliza mkataba wako ndio utapewa hizo pesa. Kwa nini tumeweka hicho kipengele?
Kwa sababu huwa una
Sasa hivi hujui eh? Yaani huyu ndio smart dada. Vitu ambavyo yeye anaona kabisa hivi vinambana, havijui.
Hataki.
Lakini kwa sababu mimi sijasikilizwa, ndio polisi. Kwa sababu mimi sijasikilizwa. Hujasikilizwa nini? Na umeambiwa utendaji wako wa kazi ni mbovu, bosi wako inabidi tumbadilishie dada mwingine. Rudi kituoni. Wewe badala ya kurudi kituoni umekimbilia polisi, umekimbilia Chodau. Chodau ametupigia simu, tumewaelekeza na mkataba uliopeleka ukaonekana wewe hujausaini, na ndio peji ulioichomoa. Ule mkataba unaonyesha tu logo yetu ya taasisi ya Hawa, lakini pale ambapo pamesainiwa wewe na bosi wako na sisi, kwa sababu peji yetu ile ya saini kuna watu watatu wanasaini. Wewe dada uliyekubali kufanya kazi na sisi, sisi kama mradi pamoja na bosi, ile peji haionekani pale kwenye chama cha wafanyakazi.
Bosi wako.
Madam, mimi siwezi kuchomoa mkataba nikauharibu.
Hapana, huwezi. Mimi hearsay sisikilizi. Mimi nataka tuende kwa ushahidi. Na ndio maana hata hizi kazi tunazifanya kwa mikataba, kwa sababu otherwise nyie ni watu wabaya sana ambao mnaweza mkamfanya mtu akachafuka, akaoza, akaonekana ni mnyanyasaji. Yaani tuko hapa tunawasaidia, tunawatengenezea platform, mnapata hela nyingi. Lea, kuna watu ambao wamemaliza, wewe hujamaliza hiyo degree yako, na kuna mtu amemaliza na halipwi 300,000 ambayo ulikuwa unalipwa. Wapo watu hao na wewe unawajua. Wewe umepata, tumekupa sehemu ambayo unaenda kulipwa shilingi 300,000 kwa mwezi. Unakula kwa bosi, unalala kwa bosi, huna bili ya aina yoyote. Na badala ya kuishikilia hiyo sehemu na kusikiliza, kufuata miongozo ile tunayowaelekeza namna ya kuweza kufaulu na kufanya hizi kazi vizuri, unaenda unaleta ubishi, unaanza kufanya kazi unavyotaka wewe. Huwezi. Hakuna mtu atakubali ukae nyumbani kwake unavyotaka wewe. Ukishaelezea kwanza mlikuwa hakuna maelewano, hakuna mtu analeta chaos nyumbani. Lea, wewe unatakiwa ukiingia kwenye nyumba ya mtu amani itawale. Amani itawale na watoto, amani itawale na madamu wako, amani itawale na saa wako. Yaani waseme tumeleta mtu ambaye anakuja kuleta upendo, amani na furaha. Wewe umeingia, mazungumzo yako hapa yote yanaonyesha kabisa kwamba mara nilikuwa natengwa, mara madamu wangu sijui alikuwa anacheka leo, kesho hacheki, mara watoto walikuwa wengi, mara yule dada aliyekuwepo tulikuwa tunazozana.
Mara dada aliyekuwepo.
Sasa ndugu yangu, nyumbani umeleta si unajua chaos.
Yeye ndo amegombana na wote walio, yeye ndo anazozana na watu wote.
Yaani wewe umefika pale ni kivuruge. Neno la Kiswahili ambalo mtu anaweza kuelewa vizuri ni kivuruge. Kwa hiyo umefika pale wewe ni kivuruge. Badala ya kuwa mtu ambaye unaleta amani kwenye familia, wewe ndio umekuwa kichomi. Nani atakubali Lea? Alafu bado on top of that, tena huyo mwingine ambaye umemkuta yeye halipwi kabisa, na yeye alikuwa anawatoa msaada na halipwi. Wewe ambaye unalipwa mahela mengi, wewe tena ndio umeenda sasa ukaanza kuwaleta vurugu ndani ya nyumba za watu. Nani atakubali Lea? Wewe utakubali kwenye nyumba yako? Kwa sababu wewe sio msichana mjinga. Mimi ninajua kitu kimoja tu ambacho kama utakisoma kwenye hichi kipindi tunachokusaidia hapa. Uache tabia ya kutaka kulipwa zaidi ya uwezo ulionao. Wewe ungekubali tu level yako, mimi ni traditional, nikarudi, ukarudi ukajifunza, wala haya mambo yasingefika huku. Hii yote ni kutaka kuleta ujuaji, alafu huna value unayoitoa.
Unataka kuleta ujuaji wa kutaka kujifanya unazijua sheria na una haki zako ambazo umedhulumiwa, lakini wajibu wako hutaki kabisa kuwa responsible.